Kwingineko ni kwamba bingwa wa Afrika wa mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala ameondoka nchini muda mfupi uliopita baada ya kupokea kibali cha kusafiri hadi Marekani kwa mashindano ya dunia ya riadha mjini Oregon. Omanyala alisalia nchini Kenya baada ya maombi yake ya kibali cha kuingia Marekani kukumbwa na hitilafu. Michael Kinyi anaarifu.
Habari za Ferdinand Omanyala kukosa visa zilienea siku ya Jumatano, mwanariadha mwenyewe akihofia kukosa mashindano ya dunia ya riadha. Lakini afueni kwake ni kwamba amepokea vyeti vya kusafiri hadi Marekani na pia Uingereza baada ya waziri wa michezo Balozi Amina Mohammed na katibu wake Joe Okudo kuingilia mazungumzo na balozi za Marekani na Uingereza.
But I want to thank the Minister of Sports, Madam Amina. She's been working, okay. People are talking out here, but they don't know what's behind the scenes. She's been working all around the clock. Last night she was really working on this.
Wanariadha wengine wote isipokuwa Omanyala na mwingine mmoja walipata vyeti vyao wiki iliyopita. Omanyala anasema kulikuwa na hitilafu ndogo kwenye majibu ya maswali yaliyoulizwa.
I mean, it's the system, how it works. You cannot just force anything. It's out of control.
Omanyala anasema anajijua vizuri sana na safari ndefu kuenda Marekani haitadhuru matayarisho yake.
I'm always ready. I mean, I'm always ready to compete. I've been training for this for the last 1 year. I can't just, I get the chance, I use it. I have the visa, I have everything ready. So it's just for me to just take that plane and move to Oregon. And yeah, I'm always ready. I've been through a lot. I have a strong mental strength. So my main aim is to get there. And when we get there, when we are at the start line, then again, we'll forget everything.
Atafika Marekani kesho saa 2 na dakika 40 kabla ya kujitosa uwanjani. Shirikisho la riadha nchini AK tayari limewasilisha ombi la Omanyala kushiriki mbio za mita 100 akiwa peke yake ikiwa atachelewa kufika uwanjani kwa wakati unaofaa.
To have me like have my own heat, which will be nice, just to run alone and feel the field and just compete alone and get through to the semifinals. Then after that, everything will follow. But I hope I get there and compete with the other competitors, because that's the importance of such games. Yeah.
Baada ya mashindano ya dunia mjini Oregon, Omanyala ataelekea Birmingham nchini Uingereza kwa mashindano ya Jumuiya ya Madola baadaye mwezi wa Julai.
Both championships are very important in my career, and I'm not going there selecting any championship. It's a do or die thing for me at the World Champs, you get. So it's a big event, and the only thing that was hindering me from traveling is the visa, but now I have the visa. So no, I'm not selecting any championship. All championships are important, so going for the medals in both.
Michael Kinyi, Citizen Nipashe, Nairobi.
Ferdinand Omanyala, nyota wa Kenya, tunamtakia kila laheri katika mashindano yote Marekani na Uingereza.